Sikiliza nikwambie, mambo yamezidi kuwa moto kwenye familia ya Alaz. Leo kwenye G Hamasa tunauona upande wa pili wa sarafu. Wakati tukiwa na hofu ya kumpoteza Samet, tunagundua kuwa hata mashujaa wetu wana siri nzito zinazowaumiza. Je, ujasiri wa Azize utaiokoa familia au ndio mwanzo wa maafa? Kaa karibu, hii si ya kukosa. Tunaanza tukiwa na Devran na Azize. Katikati ya machungu ya kutekwa kwa Samet, wanajikuta wakikumbuka nyakati za nyuma. Unajua, hata uwe mkaidi vipi, familia ni kila kitu. Devran anakumbuka jinsi Samet alivyokuwa akijifanya mwamba, yaani mwanaume jasiri, hata wakati anaingia kufanyiwa upasuaji wa moyo. Hii inatupa picha ya kwa nini Samet hachoki kupambana kule alikoshikiliwa. Sasa turudi kule kwa mtekaji Yavuz. Jamani, Samet sio mtoto wa mchezo. Anacheza na akili ya mlinzi wake mpaka mlinzi anachanganyikiwa. Alijaribu kutoroka kwa kisingizio cha kwenda msalani na kwa sekunde chache tulifikiri amefanikiwa. Lakini Yavuz si mtu wa kitoto, amemrudisha ndani na sasa hali imekuwa tete zaidi. Yavuz ametoa onyo, ukileta mchezo minyororo itahusika. Devran naye amechoka kusubiri. Amepanga jeshi lake kwa mbinu hautaamini. Ili wasishtukiwe na polisi au Yavuz, wameamua kwenda eneo la tukio wakijifanya wako kwenye pikiniki ya familia. Hebu vuta picha. Vikapu vya chakula vimejaa bunduki badala ya mikate, na wanawake wamejipanga mstari wa mbele ili kuleta sura ya amani. Je, Yavuz atashtukia mchezo huu? Hapa sasa ndipo penye ubuyu wenyewe. Yavuz amempigia Azize na kumpa sharti moja tu: njoo peke yako, usimwambie Devran, vinginevyo Samet hutamuonana tena. Azize, kwa upendo wa kaka yake, anaamua kumsaliti Devran. Kwa msaada wa Melis, anamzunguka Yusuf na kutoroka nyumbani kwa siri. Huku ni kucheza na moto jamani. Azize anakwenda kwenye kinywa cha simba peke yake. Wakati hayo yakitokea, Aras yaani Hazar hatulii. Amemtuma mtu wake kule Isparta kufukua makaburi yale. Inasemekana kuna siri nzito kuhusu asili ya Yavuz na familia ya Azize ambayo itaitikisa dunia. Aras anajua kitu ambacho Devran hakijui, na hii siri ndiyo itakayokuwa karata yake ya mwisho. Mambo ni mengi na muda ni mchache. Je, Azize atafika salama? Na kile kikapu cha pikiniki kitatoa matunda gani? Niambie hapo kwenye comments, unahisi Azize amefanya kosa kutoroka peke yake? Usisahau kusupport channel yako ya G Hamasa kwa kugonga hiyo subscribe na like. Tukutane kwenye kipande kijacho cha ubuyu huu mchungu.